Huyu ndiye mwizi pekee alienda kuiba, akashindwa kutoka sehemu ya tukio, akanya, akakojoa mkojo ukamlukia mwenye nyumba, akakamatwa, akaamua kupotea katika mazingira ya kutatanisha. Kulikuwa na mwizi maarufu sana katika kijiji kimoja ambaye alikuwa anawatishia sana watu na raia wa mahala pale. Alikuwa akiamua ya kuwa leo sitaki ulale nyumbani kwako, siku hiyo haulali kabisa. Ikifika saa 12 unamkuta mlangoni kwako amesimama. Akiamua kwamba leo haupiki, haupiki kabisa. Yaani ni mwizi hapo hapo ni gaidi. Akiamua ya kuwa leo nahitaji kula kwako, anakuja na kuchukua sufuria lako la ugali kama umepika ugali, anaondoka nalo na umfanyi chochote. Serikali imepambana kumtafuta, raia wamepambana kumtafuta wapate kumuua mtu yule, lakini hawajawahi kumpata kamwe. Leo amejikuta ameingia katika tisini. Simulizi yetu inaanzia kwa mchungaji. Mchungaji alikuwa na safari ya kwenda makutano, lakini safari hiyo huyu mwizi alipata kuitambua na kujua ya kuwa mtumishi huyu atatoka, hivyo akajipanga aende kuiba mahala pale. Mchungaji yule alipotoka ndani kwake na kuanza safari, mwizi yule tayari alikuwa ameshajikoki. Akapitia mlango wa dirishani, akaingia ndani, akaanza kukusanya pesa zilizokuwemo, akaanza kuiba kila chombo kilichokuwa mle ndani, akafungua hadi nati za vitanda, akavirundika katika chumba kimojawapo. Wakati anaendelea kufanya zoezi hilo, ghafla akasikia mlango kama vile unafunguliwa. Akakifunga kile chumba haraka haraka na kupanda juu ya dari. Alivyopanda akatulia kule. Yule mtumishi wa Mungu akakaa sebleni kwake. Yule mtumishi akakaa sebleni kwake, akachukua juisi iliyokuwa kabatini kwake, akaendelea kunywa huku akitafakari. Baada ya kutafakari kwa muda sasa, akasikia maji yanamdondokea mkononi. Hajatulia, yanadondokea kichwani. Hajatulia tena, yakadondoka kwenye glasi ya juisi aliyokuwa anakunywa. Akaona yamekuwa masiala sasa. Ndipo akatizama juu na kuangalia kinachomdondokea ni nini. Alipotizama juu akaona kuna dalili ya maji yaliyotuama katika singboard, nayo yanadondoka upande wake. Akaamua kuchukua tochi na kupanda kule juu apate kutizama hayo maji yanatoka wapi ikiwa nje ni jua kali. Alipopanda juu ya dari akatizama ule upande wa sebule yake, akaona kitu kimejilaza kama mtu ama sio mtu, lakini akashindwa kuelewa. Ndipo aliposhuka ghafla akachukua panga akapanda tena. Alipopanda tena akasikia sauti inamwambia, usiniue, ni mimi ndugu yangu. Akagundua ya kuwa ni mtu anayemfahamu, akamwambia shuka, naye akashuka taratibu mpaka chini. Mtumishi wa Mungu alikuwa na roho nzuri bwana. Akamshusha mpaka chini, akamkalisha sebleni, akampa juisi, akaanza kumuuliza ya kuwa ulikuwa unafuata nini humo ndani. Yule mwizi kwa ujasiri akamwambia ya kuwa huwezi kunifanya chochote, na ninakuamuru kuanzia sasa, nahitaji pesa ulizonazo humo ndani. Mtumishi wa Mungu alikuwa bado ameshika panga mkononi, akafikiria ni mkate kichwa kidondoke chini, ila akafikiria ya kuwa ni dhambi kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia serikali itamfunga, ataishia kwenye majengo ya serikali. Akaamua kukimbia na kuwaita watu. Alipokimbia akaacha ameufunga ule mlango. Baada ya kuufunga ule mlango, kumbe yule jamaa akapitia kwenye dirisha lile lile alilokuwa amepitia wakati anaingia, akaondoka. Watu wakaanza kumtafuta. Taarifa ikatolewa polisi ili apate kutafutwa mtu yule. Wakamtafuta. Walipokuwa wakimtafuta wakawa wanapata taarifa tofauti tofauti ambazo ziliwatatanisha. Mara huyu anakuambia nimemkuta mkoa ule, huyu anakuambia hapana, mbona mimi nimemuona mkoa huu, mwingine anakuambia mbona nilimuona nyumbani kwake. Yaani taarifa zinastaajabisha, lakini ya Mungu ni mengi. Mtumishi wa Mungu akaamua kupiga maombi sasa, ili Mungu apate kumuondolea ile dhambi yule mtu apate kuokolewa. Yule mtu kwa bahati nzuri akapata kuokolewa bwana. Mpaka sasa ni mtumishi wa Mungu mkubwa, hauwezi kuamini. Usimtende jambo baya yule akutendeaye baya, bali mwombee jema apate kuwa mwema mbele za Bwana, kwa maana hata Mungu anavihitaji vilivyokufa ili vipate kufufuliwa. Tafadhali ndugu yangu, usisahau kusubscribe, Kama utawiwa zaidi unaweza ukacomment na kulike. Mwenyezi Mungu akubariki. Asante.